Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Rais William Ruto aliweza kusomewa hadharani akiwa kwa mazishi, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi aliweza kusomewa, nani aliweza kumsomea na sababu ni zipi zilichangia hayote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa ombi moja tu, kwa unyenyekevu, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, barikiwa tena zaidi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, kumbuka kubonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Rais William Ruto aliweza kuhudhuria mazishi katika eneo lile la Thome katika kaunti ya Laikipia baada ya mzazi wa Inspector General mkuu humo nchini Douglas Kanja kuaga dunia, ambaye anaitwa Mzee Weston Kanja. Ruto aliweza kuhudhuria yale mazishi. Mbunge ambaye yuko katika mrengo wa Rais William Ruto, Kenya Kwanza, ambaye aliweza kuchaguliwa katika eneo bunge wakilishi la Laikipia East, Mwangi Kiunjuri, alipokabidhiwa kipaza sauti aliweza kutoa msomo kwa rais, huku akisema ya kwamba akidai Ruto amekuwa akifanya ama akitoa ahadi nyingi ambazo hadi kufikia sasa bado kutimizwa. Tusikize.
But you see one great thing that happened. Even today people are promising. Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe Kiunjuri promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So, tutalipa na wewe.
Sauti hiyo ni ya Mwangi Kiunjuri ambaye ni mbunge ambaye aliweza kusema ya kwamba Ruto anatoa ahadi nyingi lakini bado kutimizwa hadi kufikia sasa. Now, I want to put this into perspective because we really need to understand the context that is within Mwangi Kiunjuri's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number one, Kiunjuri has dumped Kenya Kwanza coalition politically. Anapozungumza na kusema ya kwamba ahadi nyingi zimetolewa na ahadi hizo huwa zinatolewa kupitia mrengo wa Kenya Kwanza, ikiwa hazijatimizwa kufikia sasa, yeye amejiondoa. Ni ishara ya kutangaza kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027, ikiwa ahadi zile ambazo ziliweza kutolewa na bado kutimizwa kufikia sasa, itakuwa ngumu tena zaidi katika mrengo wa Kenya Kwanza kukampein, kwa sababu hata wakitoa ahadi zingine watauliza hili na hili, mliweza kutoa ahadi lakini hakuna kile ambacho kiliweza kutimizwa. Kwa hivyo itakuwa vigumu kwao kuhakikisha ya kwamba wanaenda kuchaguliwa kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwa hivyo ndio maana aliposimama akasema vile hali ilivyo, hata watu wengi wanajua na wanaelewa ahadi ni nyingi ambazo hutolewa bila kutimizwa. Kwa hivyo ni ishara aliweza kutuma kwa Rais William Ruto ajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba ahadi hizo zimetimizwa hata kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Ikumbukwe kwamba sasa hivi tumebakisha mwaka mmoja na nusu ili bunge liweze kuvunjiliwa ili kuruhusu Nafasi ya wabunge wale ambao wanawania viti mbalimbali kuanzisha kampeni rasmi humu nchini. Kwa hivyo muda huu ambao umebakia wa mwaka mmoja na nusu, rais ajaribu kuhakikisha kwamba ametimiza ahadi zile ambazo alizotoa haswa katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu Kiunjuri anatoka eneo la Mlima Kenya. Point number 2, matamshi ya Kiunjuri yanamaanisha nini? The ground is hostile over unfulfilled promises. Wakati wabunge wale ambao wanaunga mkono serikali ya Rais William Ruto wanapoenda mashinani, ikiwa maendeleo bado kutimizwa, ni ishara tosha kwamba wanapozungumzia wale ambao ni wapiga kura, wanapata muda mgumu kujieleza kwa sababu hawana mahali pa kujishikilia kwa kusema ya kwamba tumeweza kufanya hili na hili na tunaenda kufanya hili na hili. Kwa hivyo wakati wanaenda mashinani inakuwa vigumu kwao kufanya ama kueleza umuhimu wa kukaa serikalini, umuhimu wa kukaa katika mrengo ambao unaongoza. Ndio maana Kiunjuri anatuma signal kwa serikali kuhakikisha kwamba ahadi ilizotoa imeweza kuhakikisha ya kwamba maendeleo yameweza kufanywa. Lakini vile anazungumza ni ishara tosha huenda atajiunga na mrengo mwingine wa upinzani. Ikumbuke katika eneo la Mlima Kenya, yule ambaye anaonekana kuwa na makali ya kisiasa ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na Gachagua yeye mwenyewe aliweza kudai kwamba yeyote ambaye aliweza kumsaliti huenda asichaguliwe katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Sasa wale ambao walikuwa kando na Rigathi Gachagua sasa wameona muda unaendelea kuyoyoma, lazima waanze kujipanga kuhakikisha kwamba wameungana pamoja ili wapate nafasi tosha ya kuhakikisha kwamba wamemuunga mkono Rigathi Gachagua na umoja ule ambao wa kuunganisha haswa watu wa Mlima Kenya ili kupata nafasi ya kushikilia mahali ili waweze kuchaguliwa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Kwa sababu katika kura ni hesabu ambayo hupiwa, ni wapi nitashikilia ili niweze kufaidika, haswa wakati wanaenda kuchagua viongozi mbalimbali. What do you think, Kiunjuri? Vile anazungumza atatoka katika mrengo wa Kenya Kwanza? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapo chini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.